Tumero yangu inashindwa kuvumilia, si kwamba hapana yoni.
Mwana Hasbilion Diamond Platnumz ndo mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana. Watu walikuwa wanatamani kufahamu atazungumza nini mara baada ya video ya Hadithi kutoka.
Kanionyesha jua la asubuhi napopenya kwa dirisha na mizungu ambaye sijui.
Najua hata wewe pia ulikuwa unasubiria kusikia atazungumza nini mara baada ya hii video pia kuweza kutoka. Of course ninaye na ninayo taarifa ambayo tayari yeye mwenyewe ameshaisogeza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, na ninayo ile taarifa ya kile ambacho yeye alikuwa anatamani kukizungumza.
Kanionyesha jua la asubuhi napopenya kwa dirisha na mizungu ambaye sijui.
Ameandika ujumbe mahususi ambao huu ujumbe ni maalum kwa ajili ya kuambia watu wa kwamba kila kitu kiko sawa na tayari video imetoka, kwa kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Hadithi official music video is out right now.
Kanionyesha jua la asubuhi napopenya kwa dirisha na mizungu ambaye sijui.
It is the song which Barnaba amemshirikisha Lion himself.
Kanionyesha jua la asubuhi napopenya kwa dirisha na mizungu ambaye sijui.
You can link in the stall. Na H Baba Kayona akasema do ni balaa, yani hapo mopao ni noma. Na nikaenda pia kwenye story kutazama pale ambapo ameweka link, nikagundua kweli bwana alikuwa ameshapachika linki na ameshawataarifu wadau waweze kukaa pale ili kila kitu kiweze kukaa sawa.
Kanionyesha jua la asubuhi napopenya kwa dirisha na mizungu ambaye sijui.
Lakini pia mwana Hasbilion kwa sababu ameshaongea story ya hili jambo lishakuja, kauli ya Barnaba umeshaitazama.
Kanionyesha jua la asubuhi napopenya kwa dirisha na mizungu ambaye sijui.
What is, acha nikuache na hii exclusive. Mwana Hasbilion nimelazimika kumtafuta mama, lakini pia mlezi, moja kati ya walimu pia kwa namna moja ama nyingine wa Kajala. Nadhani tunamfahamu Kajala, moja kati pia mastaa wa Bongo Movie maarufu Tanzania. Tukiachana na umaarufu ule mwingine ambao umejitokeza, Bista mama yetu. By the way, kwema mama?
Kwema.
Mambo yanaenda,
Ah, naenda, namshukuru Mungu.
kazi za uigizaji na mengine.
Fresh tu.
Wakati nalazimika kutafuta mwanzoni, nilikuwa kwanza siamini kama napata nafasi nzuri ya kuongea na wewe, na nimepata kutukaribisha tu bila matatizo.
Ah, asante, nashukuru pia.
Kwa sasa mama, tunakupata kwenye tamthilia ipi na ipi ambayo maybe unaweza ukaielezea kwa namna moja ama nyingine?
Ah, niko kwenye jua kali. Kama Mama Semeni. Nimemaliza Kombolela. Na mwezi wa 8 tarehe za karibuni karibuni watapata kitu kinaitwa Hatia.
Hatia. Moja kati ya series mpya.
Yes.
Okay. Na mwandaji wa Jua Kali na Hatia ni yule yule ama ni watu, ni mabosi wawili tofauti? Maana inabidi niseme hivi.
Mabosi wawili tofauti.
Okay. Kwa hiyo mpunga sio mbaya.
Alhamdulillah, unanitoaje bila kunipa hela kwa mfano?
Kuna ambaye anaweza kawa anakutazama ni director nzuri na anatamani pia kukuweka kwenye sehemu ya kazi zake. Utaratibu wako ukoje labda?
Ananipigia simu. Akishanipigia simu tunaelewana, ananiambia tu ana kazi yake, basi tunaelewana, tunakubaliana.
Jua Kali ni sehemu mojawapo ya series ambazo zinafuatiliwa sana kwa sasa hivi, na wewe ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanaigiza mle ndani. Kama mama, nadhani kama sijakosea ni Mama Semeni.
Yes, mimi ndo Mama Semeni.
Mama moja mkali mkali.
Hatari.
Mama Semeni, umekuwa ukifanya kazi na wasanii mbalimbali, kuanzia wale akina Semeni wenyewe na watu wengine ambao wamekuwa wakionekana mle ndani. Mimi nahitaji kwanza ufahamu ukaribu wako na Kajala ukoje, ama unaweza ukauelezeaje?
Kajala kwanza ni mfanyakazi mwenzangu, kwa maana nazungumzia kwenye hii industry yetu ya uigizaji. Alafu ni mwanangu. Mimi watoto wengi wasanii wa kiume na wa kike wenye kupita umri, hata kama ni wana na level sawa na kama dada yao, lakini wengi wananipa heshima ya kuniita mama. Kwa hiyo akiniona tu mimi ni mama yake. Kwa hiyo kwa Kajala na kuna kazi ya kwanza kabisa nilifanya naye Kigodoro. Nimefanya naye. Wasanii wengi wa kiume na wa kike wananiita mama. Kutokana na heshima ambayo wao wanaonipa mimi. Na Kajala nilifanya naye kazi ya kwanza inaitwa Kigodoro. Ilikuwa filamu ile. Aha, kwa hiyo tukazoeana kuanzia pale, heshima haikushuka. Na jinsi alivyo Kajala toka nimemuona mpaka sasa ninavyomuona, Sura yake na jinsi alivyo naona ni vile vile, yani ana katabia yani kama kaupole, yani ni mpole tuseme, mimi ninavyomuona. Sijui kwa wengine, lakini mimi namuona yani sio ile machachari. Sasa sijui jinsi alivyoumbwa au vipi, lakini sijawahi kumuona kubadilika yani.
Na tukija kwenye tabia kama unavyosema, mpore, sio machachari, ni mtu ambaye labda ana aibu na vitu vingine. Sasa hivi watu wanahisi sio tena sio mpore, ni kama mcharuko maybe kwa sababu ya alivyoumbwa ama kwa sababu ya anavyojiposti mitandaoni. Ukikutana na mtu anakuambia Kajala ni mcharuko, unamjibuje?
Nitamuuliza mcharuko wa nini? Maana mcharuko wa nini?
Okay. For the time being, mahusiano ya Kajala sasa hivi yamekuwa ni hot sana. Watu wanayazungumzia pia kwa namna moja ama nyingine, na wanakuwa wanahusisha pia na tabia zake, wakihisi labda wanachokiona mitandaoni na maisha yake halisi maybe ndo kile kile. Maisha yenu ya mitandaoni na maisha halisi, kuna utofauti mkubwa ama kuna utofauti wowote?
Utofauti upo kwa sababu kuna promotion na yani nizungumzie kuwa kwa mfano kama mfano biashara tuzungumzie, ili ujue labda unauza nguo au ujue unafanya nini, unaweza kuweka mtandaoni, au kuna kitu chako unataka watu wakijue, si kwa ubaya, unafanya vile watu wanakijua kwa urahisi. Si unajua mitandao ipo kwa ajili ya kuitumia, lakini kuna watu wanaweza kutoa tafsiri ambazo wao wanazozijua wao. Kwa hiyo kwa jinsi alivyo, kama kitu mimi sioni kibaya, mimi naangalia Instagram naangalia, lakini sioni kama anafanya kinyume kipi. Sasa sijakijua kwa sababu yuko na Harmonize. Na kama kile anachokionyesha kiko tofauti na hakimpendezi Harmonize, sidhani kama angefanya. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo wamekubaliana, yeye kaamua kuwa na Harmonize. Kwa hiyo lazima afanye anachokinani. Jamani, maisha yenyewe mafupi.
Kuna maswali ambayo watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwenye swala la maybe ni shofu zinakuwa nyingi mitandaoni kuliko uhalisia. Watu wanakuwa wanazungumzia sana hilo. Hebu zungumza na hao watu ambao wanazungumza hivyo, wewe unaweza kuambia nini?
Mimi nasema tu jamani, mtoto wa mwenzio ni wa kwako, dada wa mwenzio ni wa kwako, kaka wa mwenzio ni wa kwako. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo tuheshimiane tu, tupendane tu, tuombeane mema, kwa sababu wao wenyewe ndo wameamua hivyo. Unataka tena kukiona kile cha nje ujue na cha ndani kuna kitu gani? Hichi ni vitu viwili tofauti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.